Tukianza taarifa zetu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema mitihani ya kitaifa ya KCPE na ile ya KCSE iko tayari. Magoha ambaye alikuwa akizungumza Mombasa amesema kwamba serikali kupitia wizara yake imeweka kila mikakati ili kuhakikisha kwamba kila mtahiniwa atafanya mtihani wake, akionya dhidi ya udanganyifu. Kevin Mutai kutoka Mombasa na maelezo zaidi.
Waziri wa Elimu George Magoha, ambaye yuko mkoa wa Pwani kukagua ujenzi wa madarasa mapya, amesema Wizara ya Elimu iko tayari kufanikisha mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza mwezi ujao. Magoha amedokezea kwamba kila mikakati imewekwa ili kukabiliana na changamoto zote kama vile udanganyifu na hata usalama wa watahiniwa. Waziri amesema shule zote zitafungwa na kutasalia na watahiniwa wa KCSE na KCPE pekee.
I want to assure the outflank counties not to worry, because we have instructed Kenya National Examination Council to ensure that schools that are far flanked and within a certain distance, the children will be allowed to sit examination in their own interest. So nobody is going to allow children to trek for 5 kilometers or so, or 10 kilometers to go and sit exams.
Magoha amesema amekuwa nje ya nchi kufuatilia uchapishaji wa mitihani na sasa kila kitu kiko shwari.
Do you think you and me and our relatives are ready to print exams in Kenya? Do you think so? It is coming. Once CBC takes root, it will be done because the premiumness of the examination will have disappeared. The child will have gotten 60% on assessment. That child, you cannot sit on him. So maybe that time you can say, okay, for the 40%, let us sit here.
Na kuhusu mtaala mpya wa CBC, waziri amewaonya wanasiasa dhidi ya kuchochea, huku akiitaka bunge kuhakikisha kwamba wizara yake imepata fedha za kutekeleza mtaala huo.
But they don't give me orders. I get orders from the president, and my orders are to implement CBC, and it shall be implemented.
Tayari asilimia 56 ya ujenzi wa madarasa mapya ya CBC imekamilika kote nchini, Magoha akiwapongeza wakurugenzi wa elimu kutoka mkoa wa Pwani, eneo la Magharibi, Nyanza na hata kaskazini mwa Kenya kwa kuzingatia taratibu zifao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.